Yule mwanaume wako ni mwizi, jambazi wa kuvunja na silaha. Sisi tunamjua miaka yote hapa Mwanza tunamjua. Stendi hapa tunamfahamu. Lakini kule mwanzoni tu ilikuwepo ni ngumu kuongea, kukwambia kwamba huyu mtu sio, lakini ni mwizi wa magari, anajua kufeki hati za magari, nyumba, viwanja, yani ni muuni. Ni wale wanaume wajanja wa muuni. Sio kwenye machimbo, anafahamika kwenye migodi, ana uni anatafutwa. Yaani watu wanamjua na matukio.
Na ndio maana alikuwa na hizo connection na watu wa mahakamani pale.
Ehe, pale tu mahakamani. Alivyosema hivyo na mimi nikapakumbuka pale pale mahakamani, kila anayefika anamfahamu. Kila anaongea naye anamjua. Yule akaniambia, Shemu, kama kweli unajipenda Mwanza ondoka. Utakuja kuuliwa Shemu kama unajipenda Mwanza ondoka.
Ulimwambia kama mmeachana?
Nilimwambia tushaachana muda na watu walifahamu bana hiyo kesi. Kwa sababu kumbe mie sio mwanamke wa kwanza kuishi naye. Aliwahi kuishi na mwanamke, mwanamke akamkimbia akamwacha na watoto wawili. Mimi hiyo story ndo nakuja kuisikia pale. Yaani huyo jamaa ndo anakuja kuniambia kwamba huyo alishawahi kuoa, akaishi na mwanamke akazaa naye watoto wawili, baada ya siku akamdhulumu kila kitu, mwanamke akamwachia watoto wawili akaondoka. Ndo mimi ile story naisikia pale mara ya kwanza. Akaniambia hata kuacha, hata acha kukufuata na humwezi kwa sheria yoyote. Humwezi kwa sheria, ni mtu ni anatapeli, ni mzulumaji vibaya mno. Wewe ungeweza ungeama. Nikasema nafanyaje? Inabidi mimi niame. Amani tena sina. Kule kwa mganga nishapeleka hela karibia milioni 6. Baada ya kulipwa kule hela mganga nishampelekea. Kwa hiyo hela yenyewe tena hata kwenda kule kwa mganga au anifanyie tena kitu mimi hela sina. Nikasema hapa cha kufanya kule, mimi nikaanza kutafuta dalali, nyumba tukauza. Tuliuza tukahamia huko Nyamongolo. Kuna sehemu Mwanza panaitwa Nyamongolo. Asa nilivyouza ile nyumba changanya na hela nini na nini, nikachelewa kupata nyumba kwa haraka. Kwa hiyo ule muda natafuta kupata nyumba, nikapanga, nikalipa kodi mahali. Navyoendelea kulipa kodi dukani si tena nilishaibiwa, natakiwa niimarishe mtaji. Nikasema sasa hivi nisinunue nyumba, nimpe huyu ndugu yangu anayefanya naye biashara batiki hizi tunazotoa Uganda huko, tuendelee na biashara. Hela inazidi kuisha. Hakuna kinachofanikiwa. Vile nikimpigia yule mtaalamu ananiambia njoo. Huko kwa mtaalamu kwenye hata nauli ya kwenda imeshafikia sehemu siwezi kwenda. Hali ishakuwepo ni mbaya, yani maisha hayapo tena kama alivyokuwa mwanzo. Unajua hakuna kitu kibaya kama ushazoea kuna hela unazipata pata, unafanya matumizi yako, unaenda huku na kule, unafanya hichi, unafanya hichi, alafu ghafla zifanyeje? Zipotee.
Ati ghafla.
Kwanza nikawa tayari naogopa marafiki. Kama naona kila mtu ananichekelea mambo alionifikia. Yaani sina tena amani, sina maisha yamekuwa magumu Mwanza, sina kazi. Mtoto ndo kwanza na kama miaka 7. Yaani maisha yashabadilika, yani maisha yamebadilika na nimechakaa sieleweki. Nikasema sio kweli, nikampigia yule mama simu. Nikampigia yule mama akapokea binti yake. Kaniambia mama anaumwa, alipata changamoto, pressure ilimshika, kaparalyze. Sasa hivi kazi hafanyi. Nikamwambia ya sawa, nikampigia yule dada simu. Dada simu akaniambia mimi nipo kwa Mkwawa huku Iringa. Akaniambia una shida gani? Nikamwambia na matatizo hapa yenyewe hata hela ya kuishi sijui naishi vipi. Kodi kule mjini fremu ishaanza kunishinda. Napokaa kodi ndo nimelipa kodi ya mwaka. Lakini hata humo ndani tunavyokula tunakula kwa manyanyaso. Mpaka kuanza kumlipa ule msichana inataka ianze kunishinda. Dada akanipigia simu akaniambia kuna sehemu shoga yangu nimeenda nikaogeshwa dawa. Kila jambo langu linaenda.
Hilo ya rafiki yako.
Ehe, ambaye mimi nilijuana naye kwenye mambo ya mahakama.
Huo connection zake ni za waganga.
Ehe. Akaniambia na ni wale wanawake wa mjini. Sio mwanamke useme ya sijui ana ndoa yake, sijui ana nini.
Mashanga.
Ehe, ni wale wanawake kipande la mama jeupe zuri linakuwa. Ndio huyo. Akaniambia nimeoga dawa sasa hivi hata nikimtaka mzungu nikimuita mzungu anakuja. Ni huku Iringa Mafinga ndani ndani huko. Shoga njoo. Nikamwambia kweli, ananiambia wewe sasa hivi soma. Kwanza alichonifanya akaniambia kwani una shida gani? Ngoja nikutumie hela. Utumie kwanza ufanye mambo yako upate na nauli uje. Akanitumia milioni 1.
Hapo hapo.
Hapo kwa hapo. Akaniambia kwamba unapata shida hivyo unipigie simu uniambie. Njoo. Na kutumia hela kwanza hela nauli, utapata hela nauli, utashukia kwangu mimi ninapokaa sasa hivi, sasa hivi mimi nipo Iringa.
Kweli mimi sikuweka muda mrefu. Hapo niambia vile mafanikio yake. Na mimi nilikuwa na simu kubwa situmii. Kwa hiyo hata kutumia na picha zake kwa sijamuona kweli na muda. Nikaenda paka kule Iringa nikashukia kwake, akaniambia usiwe hata na haraka, pumzika. Huko mimi nitakupeleka. Mpaka nipige simu niambiwe kwamba huko kuna foleni au hamna, ndo nikupeleke. Kweli siku akapiga simu akaambiwa, tukapewa siku ya kwenda. Tukaenda huko kunanyesha mvua ile ya chichi chichi chichi, asubuhi, mchana, jioni panyesha mvua, yani mvua baridi, mvua baridi haikati. Tumepita kwenye kisehemu ambako unakopita ndio unatengeneza njia.
Yaani ni pori,
Pori. Tumeenda humo ndani, humo ndani tumeenda, tumetembea. Tumefika. Tulivyofika kwenye hiyo nyumba, hapakuwa kama kule kwa ule nani. Kulikuwa ni ule wataalamu, ehe, ni kijijini na nyumba zenyewe zile nyumba za kale.
sio town.
Sio nyumba za kisasa. Tumefika pale, huyo alotupokea ni mvulana. Mwanaume tu kama miaka 25, 26. Kasema babu ana mteja humo ndani.
Panaonekanaje kwanza hapo jinsi palivyo?
Nyumba ya matofali ya mekundu yale madogo madogo.
Ya kuchoma.
Ehe. Bati imezekwa. Pako hivyo. Kwa hiyo tukawa tuko pale, amesema alivyosema pale babu kuna shule anafanya na mteja humo ndani. Sisi tukawa tumekaa. Lakini kuna watu wa pale pembeni walipokuwa wamekaa wamekuja kununua shamba. Kwa hiyo maongezi mimi niliyofanikiwa kuyashika kwa haraka haraka, huyo mzee humo ndani ana utajiri wa ardhi. Ana ardhi kubwa. Yaani ana ardhi kubwa, eneo kubwa. Anauza kidogo kidogo. Ana maeneo sehemu nyingi makubwa. Basi ilifika mpaka jioni kama saa, kwa sababu tulitoka pale nyumbani ilikuwa kama saa 6. Mpaka inafika saa 9 tulikuwa bado hatujaingia. Ndio tukaja tukaingia humo ndani. Tulipoingia humo ndani, huyo mzee akaniambia, akanipa kile kibuyu cha kuwekea maziwa. Akaniambia ongea matatizo yako, ya kunipigia ramli. Aliniambia ongea humo kwenye kichungu matatizo yako. Mimi nikaongea biashara zinagoma, sina amani, kila ninachokifanya nikikigusa hakiendi. Hivi. Yule mzee akaniuliza, wewe kwa unataka nikufanyie nini? Kaambia mimi nipate riziki, hela zirudi, biashara zirudi, mambo yangu yarudi kama mwanzo. Akaniambia mimi naweza nikakupa dawa usiwe wewe. Kwanza rafiki yangu mwenyewe nilivyomkuta mahakamani na nilivyomkuta ni vitu viwili tofauti, paka usafiri anao.
Amebadilika.
Amebadilika, yupo Iringa anaendesha biashara zake, ana hoteli, ana sehemu ya nini sehemu ya kulaza watu. Yaani achana na sehemu ya kupika ile kama restaurant, ana sehemu ya kulaza watu, ana biashara zake. Yaani ni mtu yupo busy, yupo busy, yupo busy. Na ananunua nafaka anauza mkoa kwa mkoa. Yaani kama mfanya biashara. Nikamwambia, akaniambia mimi naweza kukufanyia dawa. Kila kitu chako unachokitaka kikarudi. Utajiri ukarudi, nyota ikarudi, kila mtu akakusikiliza. Nikamwambia babu kweli? Akanambia ndio, lakini utanilipa kiwanja. Wewe nitafutie eneo kokote unakojua.
Yaani anapenda tu viwanja.
Ehe, akaniambia nimtafutie nini? Kiwanja. Akaniambia unakaa Mwanza, nitafutie kiwanja Mwanza. Ndio itakuwa mimi malipo yangu. Na akaniambia kama eka 4. Mimi swala lako likienda vizuri unanipa kama eka 4. Nikamwambia sawa, akaniambia nenda kapumzike. Nitawaambia mje lini. Yaani hakunifanyia kitu chochote ile siku. Aliniambia nenda kapumzike. Utavokuja hapa usije na huyo mtoto, uje na rafiki yako na mimi nitampigia. Nitamwambia mjukuu wangu ampigie aelekeze siku ya nie kufanyaje kuja. Kweli tukaondoka, tulivyotaka kuondoka akaniita, akanitoboa kwenye nyayo. Na kwenye nyayo kwa chini. Akanitoboa na kitu cha kiasi kwamba damu ilijitokeza kwa haraka. Alafu akafuta ile damu akailamba.
Huyo babu.
Huyo babu. Akasema nendeni nitawaita. Tukafika kule kwa ule shoga yangu, kaniambia kula, nenepa, pumzika, usiwe na mashaka. Kila kitu kitakaa sawa. Tumekaa, tumekaa, wiki ya kwanza imepita sijapigiwa. Ya pili taarifa hamna, tatu mimi nikachoka, nikamwambia shoga mimi nirudi kwangu. Naona kama hapa swala hata alipo. Ile mimi nimechoka kabisa, uvumilivu umenishika, ndio simu inaita. Kesho njoeni. Kweli tukaenda. Tulivyoenda ule mzee akasema kwamba wewe shughuli yako nitakufanyia usiku. Anamwambia mjukuu wake baadaye tutaenda mtoni. Anamwambia mjukuu wake tutaenda wapi? Mtoni.
Usiku tutaenda mtoni, fanya maandalizi ya kwenda mtoni. Kweli tumekaa, imefika saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 twende mtoni. Tukawa tumevalishwa, tumevua zile nguo, tumevalishwa nguo nyeupe. Kile kitambaa cha sanda ndo tulichovalishwa. Mie na yule rafiki yangu.
Umevishwa sanda.
Ehe. Yani yale sio yale mashuka ya eda unayofunga mtu, sio. Ile ni sanda. Tumefunga chini na juu kwenye maziwa. Huku sehemu nyingine kichwani na kwingine pako wazi. Tumeanza kuelekea huko mtoni. Tumefika mtoni pale, tumekaa, mzee kafanya fanya dawa, kafanya fanya kwenye maji sasa. Anafanya fanya dawa. Alafu sio mto mkubwa kusema eti ni mto mkubwa, ni kama tu sehemu ambako kuna mkondo maji yanapita, hata ukitia mguu maji sio mengi. Sio mto wa kusema mto mto, ni sehemu tu pana maji yanafanyaje? Yanapita. Basi ule mzee akaniambiaje? Akaniambia wanawake huwa wana roho kubwa kuliko wanaume. Wanaume ni waoga. Una uhakika kweli unataka kufanya ile jambo? Unataka kweli mali? Kwa sababu aliniambia unataka mali, utajiri, nyota yako ing'ae, watu wakuogopa, watu sio, umeshanielewa?
Uwe mkubwa.
Yani niwe mkubwa. Yani maisha yanibadilikie. Nikamwambia sawa, mimi nipo tayari. Upo tayari kwa lolote, unaweza kufanya lolote? Nikamwambia mimi nipo tayari kwa lolote. Nilivyomaliza kuongea ile kauli ya nipo tayari kwa lolote, nikamwambia hebu kwanza ngojeni niulize maswali. Nilivyosema nipo tayari kwa lolote, maana yake kitu kama kipi? Kuna mambo gani ambayo mimi anaweza akanitokea? Akaniambia ushakuja mpaka hapa na ushakubali. Hakuna jambo baya ambalo litafanyaje litakupata. Hivi vitu vinawezekana. Na alionipa mimi ujasiri mkubwa ni ule rafiki yangu.
Baada ya kumwona yeye yuko vizuri, hana tatizo.
Ehe, alafu akaniambia hamna tatizo lolote, hela unazipata. Na akaniambia mimi atanitiangekewa. Nyota itang'aa, kila ninachokigusa kitazalisha hela, biashara zitarudi. Kwa hiyo sasa kwenye ule mto, kule ile sehemu ambako mto upo. Sio mto, kuna ule mtu sema sijui ni mfereji hata sijui niite vipi. Akasimama kijana upande wa huko na kijana upande wa huko. Nikaambiwa nifungue ile nguo ya chini, ile sanda ya chini nilofunga kiunoni. Akaishika wa huko, akaishika wa huko. Yule mzee alinipa mkuki. Akanambia nenea, wewe unataka nini, unataka nini, unataka nini? Nikaongea pale mambo yangu ya biashara iwe kubwa, niwe na nipate hela, niwe tajiri. Nikaongea mambo yangu yote nayotaka. Baadaye akanambia choma, yani nichome kwenye ile sanda ambayo chini ni maji. Yani imetenganishwa tu hivi kidogo. Sio, unashanielewa?
Yaani chini maji, juu sanda.
Ehe, lakini ameshikiliwa ukingo huu na ukingo na mimi nimesimama kwenye maji katikati. Kwa hiyo sanda mimi naiona ipo mbele yangu. Nikaambiwa choma, baada ya kunenea kila kitu nikaambiwa choma. Nikachoma, ile sanda ikatoboka, ule mkuki ukakita kwenye mawe mawe yale chini.
Chini sasa, chini ya maji.
Ehe. Kakita mara moja, nikaambiwa nitoe. Nikatoa. Sasa ule mkuki si umeingia kwenye maji, lakini ulivyorudi hivi ulikuwa unadondosha matone ya damu.
Badala ya kutoa maji.
Maji. Nilikuja kuyaona saa ngapi, kuna mengine alinirukia. Baada ya kushika hivi yalinirukia. Umeona?
Yaani umechomeka mkuki kwenye maji.
Ehe, kwenye maji ulikita kwenye mawe. Mimi unajua kitu ukikigonga kwenye mchanga kinavyoingia kwenye mchanga, unajua hapa kimeingia kwenye mchanga, hapa kimegusa jiwe.
Yeah.
Nilitoboa kabisa kiasi kwamba kiligusa kwenye jiwe. Nikachomoa ule mkuki, ule mzee akaniambia leta, nikampa. Sasa nilikuja kuangalia hii nguo nyingine nilovaa ndio ina matone matone, na ule mkuki mimi ulifanyaje? Ulinigeukia. Ule dada akaniambia hapo ushamaliza. Hakuna kitachoharibika. Basi nikafika zangu, tukafika zake pale tukalala, tusingeweza kurudi ile siku. Tukalala. Kaniambia matokeo utayaona, utafurahia. Huyo dada huo muda alikuwa na mahusiano na meya wa huku Kinondoni, Dar es Salaam. Yeye yupo Iringa, lakini meya wa huku Dar es Salaam Kinondoni anamfuata. Ana mahusiano naye ambayo sikujua hata alitokea wapi. Na akimpigia simu akimwambia nataka kuonana na wewe leo, anaenda kama zozwa. Yaani anamwambia nakuja.
Ni kama msukule.
Anaenda. Ehe, akaniambia sasa na kati ya watu wangu kwenye seko ndo mdogo kuliko wote. Basi tukarudi kukapambazuka asubuhi pale tukapewa chai, tukaanza kurudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani mtoto mimi nilimwacha na msichana ambaye kamtafuta yeye yule dada pale kwake. Mtoto akawa analia. Lakini mimi haikunishtua kwa sababu niliona tu ni mtoto ambaye hajawahi kuzoea kukaa mbali na mimi, kaenda shule nimemfuata. Sasa alikuwa na miaka kama 9.
Yaani kukaa mbali na mimi hajazoea, kijawahi kutokea. Kwa hiyo nikamkuta tu ana huzuni, analialia, anasema tumbo linamuuma, tumbo linamuuma. Pole, nikaenda nikanunua Flagyl, nikampa mtoto aka tumbo linamuuma na mama akalala. Baadaye akaamka akaendelea kuangalia katuni. Yule dada akasema tuka refresh kichwa kidogo. Sasa ananipongeza, ananiambia kwamba mambo yako sasa hivi atakuwa anafanyaje? Yanaenda sawa. Nikamwambia kule kwangu nitakuta mijusi imefia ndani, ngoja nirudi. Nikarudi Mwanza. Nilivyorudi Mwanza, sehemu ya kuingilia so getini, hiyo nyumba ilikuwa haina geti, ilikuwa ina uwazi. Kuingia ndani mlangoni nikakuta kama barua ambayo inachungulia ilikuwa inaingia nje na inaingia, yani ipo kama imezama kidogo hivyo mlangoni kwa ndani, lakini na huko nje inaonekana kiasi kwamba ukiivuta inakuja.
Ni ujumbe umeachwa.
Ehe, ujumbe umeachwa. Basi nikauchukua ule ujumbe nikausoma pale, ulikuwa unahitajika serikali za mtaa. Na kwa muda ule hela ya nini? Hela ya maji. Hela ya maji nilikuwa na deni, kuna mtu nilimkopa mtaani sijamlipa. Kanipeleka serikali za mitaa. Basi nikawa niko vibaya, lakini nikasema huyu shoga yangu mimi kanipa hela ya kurudia, nitaenda kupunguza ili deni. Nilipofungua mlango nikaingia ndani. Si vumbi, tukafungua fungua mapazia, tukafanyaje? Tukakaa, nikamwambia yule binti kwamba hivi humu ndani kuna unga, tusonge tu kwanza hata ugali wa haraka. Kwa sababu tulifika kwa kuchelewa na kulikuwa hakuna tena sehemu ya kwenda kununua chakula. Nikamwambia yule binti kuna unga humu ndani, tuangalie kama na mayai hapo tupike. Yule msichana aenda kuangalia kwenye deli la unga, akakuta hela zimejaa mpaka juu, zimefungwa, yani hela zimefungwa na raba bendi. Zipo kwenye deli lile la unga. Sijui unanielewa nachokwambia?
Pesa zimejaa.
Pesa zimejaa, hela za Tanzania.
Noti.
Zimefungwa maburungutu maburungutu mengi paka zimejaa, yani zimejaa zipo pale juu. Akaniita, dada njoo uone. Nilivyoenda kuangalia kweli hizi hela. Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ni mafurushi maburungutu.
Mafurushi yamefungwa, yani hela imefungwa mzigo mkubwa. Nikampigia ule dada simu, nikamwambia nimefika nyumbani kuna hela zipo kwenye deli. Akaniambia hujatafuta kwenye nyumba yote.